Rehema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo ziwe pamoja nawe popote pale ulipo. Leo nimependa kutafakari jambo moja ambalo linasema, je, nitajuaje kama nimejazwa na Roho Mtakatifu? Au utajuaje kwamba fulani amejazwa na Roho Mtakatifu? Kuna mtu mmoja aliniambia, mimi sijajazwa Roho Mtakatifu kwa sababu sijawahi kunena kwa lugha. Kwa hiyo kuna watu wanaamini kwamba ili tuone kwamba wewe au mimi nimejazwa Roho Mtakatifu ni lazima ninene kwa lugha. Sasa napenda tutumie Biblia, tuache mitazamo na vitabu vingine, kwa sababu Biblia peke yake inatosha kutuambia, je, mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu anakuwaje? Sawa? Sasa ili tumjue kwamba mtu amejazwa Roho Mtakatifu, cha kwanza ni lazima apokee mabadiliko ya kitabia. Maana yake kama alikuwa ni mtu wa mwilini, ile asili ya dhambi itolewe, awe ni mtu wa rohoni. Kisha lazima tuone matunda, na hayo matunda tunayapata katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22. Biblia inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Kwa hiyo ukiwa na haya matunda ambayo Biblia imeyataja, manake wewe umejazwa Roho Mtakatifu, unaongozwa na Roho wa Mungu. Alafu mstari unaofuata anasema, mstari wa 24, na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Ndugu, na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake mbaya. Kwa hiyo tuamini kwamba wewe umejazwa Roho Mtakatifu, lazima mwili wako uusulubishe, manake uenende tofauti na huu ulimwengu unaoenda. Lazima uusulubishe mwili na zile tamaa mbaya. Nadhani tamaa mbaya ni dhahiri, wote tunazijua. Kwa hiyo ukiweza kuzisulubisha, na sio kwa kujilazimisha, yani hiyo ni automatic, inatoka ndani, ni matokeo ya huyo Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukiona upo katika hizo hali, au kama ukiona mtu fulani anaenenda sana sana Biblia ilivyoelekeza, basi huyo amejazwa na Roho Mtakatifu. Na sio kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha hicho ni kipawa. Biblia iko wazi kwamba mwingine amepewa neno la maarifa, mwingine neno la unabii, mwingine kunena kwa lugha, na mwingine kutafasiri. Yamkini mimi sijapewa karama kunena kwa lugha, amepewa mtu mwingine. Labda mimi nimepewa kwa sehemu ndogo kipawa cha ualimu. Kwa hiyo sisi wote tukikutana tutajengana. Kwa hiyo kunena kwa lugha sio ishara kwamba wewe umejazwa na Roho Mtakatifu. Ili tujue kwamba umejazwa Roho Mtakatifu, lazima uwe na haya matunda, kisha usulubishe mwili wako pamoja na mawazo yako. Pale wapi? Pale msalabani. Lakini tukiona una haya matunda ya mwili, basi wewe unajua Roho Mtakatifu hauna. Na matunda ya mwili yako wapi? Tunaangalia hapa katika Galatia sura ya 5 mstari wa 19. Anasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, wivu, ugomvi, hasira, fitina, faraka, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo naambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo haya matunda ya mwili, ukiona mtu ana wivu, ni mlevi, ana hasira, alafu bado ananena kwa lugha, huyo atakuwa anatutia. Manake hana roho, hana dhambi. Manake hana roho wa Mungu. Mfano mzuri, tuangalie Yesu alivyoishi. Ukisoma kitabu cha Yohana sura 8 mstari wa 46, Yesu anasema hivi, je, ni nani kati yenu Anayenishuhudia ya kwamba mimi nina dhambi? Kwa sababu anajijua yeye ni mkamilifu, anaishi sawasawa na haki inavyotaka. Kwa hiyo ndugu yangu, kunena kwa lugha sio kigezo kinachofanya kwamba tukuone wewe umejazwa na Roho Mtakatifu, bali ili tujue kwamba umejazwa na Roho Mtakatifu lazima tuone badiliko la kimwili, uishi uwe na yale matunda ya Roho, kisha usulubishe mwili wako pale msalabani. Basi Mungu wa mbinguni akubariki.